Naam, hasa katika sehemu yetu ya kwanza tumeishia huyu msichana tapeli alikuwa akimtapeli huyu wakala hapa wa karibu. Alikuwa anamtapeli, lakini wakala yule bwana hakutaka kabisa kutapeliwa, akamjazia watu. Lakini pale pale bwana akaja mshikaji Sabalo, kwa sababu alikuwa anamjua, basi akamtetea pale. Na hapo ndo tulipoishia katika sehemu yetu ya kwanza. Hasa katika sehemu yetu ya pili inaanzia hapa, huyu dada yake na yule tapeli yupo hapa na mshikaji hapa anamfanyia service. Kama unavyojua dada yake biashara yake kubwa ni kujiuza. Sasa tukija kwa huyu msichana ambaye ni tapeli, jina lake anaitwa Precious. Leo hapa alikuwa amekuja kwa njia mpya, ameshabuni njia mpya ya kujifanya ana mimba. Basi amefika pale kwa mshikaji alikuwa anaongea zake na simu, akajifanya kuwa yeye amekimbiwa na mume wake, ana siku ya 5 ajala hajaingiza kitu chochote kile mdomoni. Hivyo alikuwa anaomba msaada ya kupata hata hela ya kula na hela vile vile ya kununua dawa, kwa sababu watu wa Lagos wana roho nzuri sana. Basi akamwambia basi sawa, mimi nitakupatia. Basi alikuwa anashukuru sana huyu bibie, lakini mishe zake za utapeli sio nzuri anazozifanya, japokuwa anaona Mwenyezi anamwendea maisha yake, lakini sio nzuri. Basi yule mshikaji akampa pesa na akaondoka zake. Sasa huku upande wa pili bwana, huyu mwamba yetu Sabalo leo alikuwa amekwazana hapa na dereva bajaji mwenzake. Alikuwa anasema kuwa mimi sitaki kabisa unifanyie mambo yako ya mzaha mzaha, tunaweza tukaziruka hapa. Basi zikaanza pale ngumi. Ngumi zilikuwa sio poa jamani. Hata mimi mwenyewe hapa ningekuwepo katika ngumi hizi, na hisi kuna mmoja hapa angeondoka bila jicho. Sasa bwana, tukiachana na wale, huku leo kimenuka. Dada mtu amemtupia nguo hapa mdogo wake anaitwa Precious. Akaambia kuwa katika nyumba yangu sitaki kukuona kwa sababu hauniingizie hela yoyote ile. Wewe sijui unafanya kazi gani, sikuelewi. Basi huyu Precious akaanza kulalamika sana. Dada mtu bwana akamuonea huruma, akamwambia basi kiukweli nilikuwa sijajua, ila ingia ndani. Basi akaingia zake ndani. Sasa huku upande wa pili Sabalo yupo zake na yule jamaa yule ambaye alitaka kutapeliwa na yule dada, akaanza kumpa michongo ya jiji la Lagos inavyoenda kuwa asiamini watu ovyo, kwa sababu kila mtu aliyekuwa barabarani watu wengine wapo katika kazi zao. Basi mwamba akasema basi asante sana kwa kuniokoa ile siku. Sasa huku kwa msichana Precious kazi yake ya utapeli anaendelea nayo, na leo anaendelea na mbinu yake ile ile ya kujifanya kuwa mjamzito. Basi akawafuata hadi hawa mashikaji wenyewe walikokuwa zao kununua viepe bibie yale, akawafuata akamwambia kuwa mimi kiukweli nina mimba yangu kama unavyoiona hapa, alafu mwanaume wangu kanikimbia sasa hivi ana siku kama ya 5 hivi. Basi kusema kweli walimuonea sana huruma, akasema basi sisi tutakusaidia kukupa hela. Lakini mwanamke alikuwa na roho nzuri sana, akamsaidia pale wakampa hela. Sasa kabla tujaendelea, na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika channel yetu hii ya E7Flix ili uwe mwanafamilia. Sasa bwana alivyotoka pale yule msichana akaenda pembeni akaanza kusema da, kiukweli leo mishe zangu kweli leo zimefanikiwa. Mishe zangu leo zimefanikiwa. Yaani leo nimepata pesa nyingi kiasi hiki japokuwa sikutegemea. Pale pale bwana akawa anasubiri usafiri aondoke nao nyumbani kwao, lakini Sabalo bwana alifika pale kumfuata, alikuwa anakimbia, ndipo akamhadisia kila kitu anachofanya. Lakini Sabalo alimuonea huruma sana kwa sababu historia yake inavyoonyesha kuwa hapendi kufanya hizi kazi, lakini kinachomlazimu ni ugumu wa maisha. Asipofanya hizi kazi atakula wapi? Hana sehemu kwa kula. Basi Sabalo alimuonea huruma sana na akamshauri kuwa mimi nitakuja kukupa kazi na nitakusomesha chuo cha biashara, hivyo basi unachotakiwa wewe ni kuwa tayari. Siku yoyote ukiwa tayari, naomba uniambie, mimi nitakusaidia katika hela yako ya kwenda kusoma, mimi nitakusaidia hela hata kidogo. Basi mwanamke akasema da, kiukweli kwa sasa subiri kwanza nikafikirie, nikiwa tayari nitakutafuta. Yaani Sabalo alikuwa na roho nzuri sana kwa sababu alikuwa anamfanyia wema, japokuwa kajua dada kazi yake anayofanya ni ya utapeli utapeli. Sasa siku ya leo hapa bwana kimewaka, Precious amelala, dada mtu kaja anaanza kumsema kuwa unajua katika hii nyumba tunaoishi kodi yake ni kiasi gani? Kodi yake ni milioni 2 naira, alafu hadi sasa hakuna hata hela hata kidogo yani. Sasa sielewi unatakaje, na hapa ninachotakiwa kufanya kuwa wewe utoe milioni 1 naira na mimi nitoe milioni 1 naira. Sasa tukishangaa hali ya binti hata kuipata tu hiyo 100K naira hawezi, lakini anaambiwa atoe milioni 1 naira. Da, ni noma. Basi akamshauri kuwa kuna tajiri yangu ambaye namjua hapa, hivyo basi itabidi tujiandae hapa twende kwa tajiri yangu hapa. Haya bwana, sawa. Sasa huku kwa Sabalo alikuwa anaongea na simu, akaanza kujiblandi kuwa mimi sikia, mimi hapo bila milioni 500 naira mimi siwezi kuja hata kidogo hapa. Alipomaliza kuongea na simu tumshikaji akamwambia sikia, acha kuigiza maisha wewe. Yaani unasema milioni 500 naira au nini? Muone kwanza. Akamzodoa pale, basi akabaki tu anamwangalia. Sasa huku bwana upande wa pili Precious anafundishwa jinsi ya kuongea na wateja.
Atakapoenda huko asikae kizembe, aongee naye vizuri. Basi akawa anaelekeza pale, mwisho wa siku akafika hadi katika ule mjengo. Mwamba mwenyewe bwana anayefika ni huyu hapa huyu, unaweza ukasema kama Uncle Zara. Akaambia sikia, mimi namhitaji baba yako au mjomba yako. Sikia wewe unaniambiaje? Unanidharau. Akawa anamdharau kwa sababu anamuona mfupi. Hata alipokuja yule ndugu yake akaanza kumwambia sikia, huyu ndo mwenyewe. Lakini kweli bwana mtafaruku kulitokea baina ya yule kitoto na huyu msichana. Basi alipofika nyumbani akaanza kumsema, hivi ni kitu gani unachokifanya? Hivi unajua kama yule ndo tajiri yetu alafu unamdharau kama vile? Muone kwanza tutakula wapi? Tutapata wapi hela ya kodi? Akasema sikia bwana, mimi siwezi nikafanya kazi kwa kitoto kama kile, alafu unavyokiona kile kitoto kabisa kile hakijasoma hata shule. Basi malumbano alikopo ni mengi. Baada ya hapo bwana msichana akatoka. Alipotoka nje bwana akakutana na huyu jamaa. Huyu jamaa akanambia sikia, hivi unanikumbuka mimi hapa? Akawa anafanya kama hamkumbuki. Mwisho wa siku ndipo akamkumbuka katika wale watu waliowatapeli. Akamkumbuka akamwambia sikia, mbona sasa hivi umeshazani? Akamwambia da, kiukweli bwana mimba yangu iliharibika. Yaani hapa nilipo hapa hata sielewi, mimba yangu imeharibika, naona mzaa mzaa, yaani sielewi chochote. Da, kiukweli inasikitisha sana. Basi akamwambia basi pole. Mwisho wa siku bwana akataka kumtapeli tena, basi nikuomba unisaidie hata hela, lakini mwamba akashtuka, akaamua tu aondoke zake. Angalia unanisimamisha afu hauna hata hela, muone kwanza. Akaanza tu kumlaumu na kuondoka zake. Sasa siku ya leo bwana alikuwa ameona jamaa hapa ni tajiri tajiri, kwa sababu amepaki lenje hapa nje kama ya kwangu mimi vile. Akaenda pale akajilaza mbele. Sasa jamaa anavyokuja akamshangaa, vipi mbona unakaa mbele ya gari langu? Akaanza kusema kwa da, kiukweli mimi hapa nina mimba yangu kama unavyoiona, afu nimetelekezwa na mwanaume wangu, hivyo basi niko naomba tu nipumzike sehemu hii. Da, kiukweli yule mwanaume alikuwa na roho nzuri sana. Akamwambia basi sawa, subiri nikusaidie pesa kidogo ili mradi upate kukizi haja zako. Akataka kumtumia bwana 300,000 naira. Ni hela nyingi hizi. Basi wakati anamtumia pale, Mwamba Sabalo alikuwa hapo anapita pale, akafika pale akamwambia sikia, kabla hujatuma nataka nikwambie kitu kimoja, huyu msichana ni tapeli, hivyo basi usitume. Yule msichana baada ya kuona tumishi yake ishagundulika akaamua kuondoka zake. Da, he, ni noma da, ilikuwa ni noma sana. Basi kaondoka huku analawama tu. Sabalo akamwambia kuwa sikia, yule ni tapeli hapa, haitaki tena kumtumia. Haya bwana, asante sana. Sasa huku upande wa pili kwa huyu dada yake alikuwa anakimbia, lakini sijajua bwana alikuwa anakimbilia nini, kwa sababu tunaona tu anakimbia, lakini tuachane na hapo bwana. Sasa simulizi yetu inatuleta hadi hapa. Huyu msichana bwana, bibie Precious amekutana na yule rafiki yake, kama unamkumbuka katika sehemu ya kwanza alikuwa anamwambia kwa nipe 5,000 nikakutafutia dili la kazi. Ndio alikutana naye hapa, akaanza kuongea, sikia, madili yako kwa yanaendaje? Ah, madili yangu mimi yanaenda vizuri. Vipi madili yako? Ah, mimi madili yangu yanaenda vizuri, alafu namba yako nimepoteza, hebu nipatie basi. Akampatia pale. Sasa baadaye bwana akaenda kukutana na Sabalo, akamwambia kuwa da, kiukweli siku zile ulinipa ofa ya kwenda kunisomesha, ila nikopo sijajua kabisa, na alivyofikiria kwa umakini kabisa, na nikaja nikagundua kuwa ni bora nikasome. Basi akamwambia kuwa mimi nataka niende nikasome katika yuko chuo kilichoniambia wewe cha biashara, na nimepiga gharama kila kitu ya vitabu, usafiri ni kama 250,000 naira ya Kinigeria. Basi Mwamba Sabalo akasema basi hakuna shida, mimi nitakutumia. Da, kiukweli Sabalo roho yake inasikitisha sana, japo kweli kwa ni nzuri. Sasa mimi sijui kama bibie anamtaka kumpiga changa la macho au ana nia kweli ya kwenda kusoma, lakini bwana ndo kama hivyo alitumiwa bwana hela. Sasa huku upande wa pili wa huyu dada yake ambaye anafanya kazi ya kujiuza amekutana na leo mteja tajiri, anambia sikia, mimi hapa nakutumia hela kwanza afu naenda au vipi? Basi akamtumia hela pale na akaenda katika ukumbi bwana wa show. Huku upande wa pili bwana Sabalo amekutana na yule jamaa, akaniambia sikia, yule msichana mimi nimempa kama 250,000 hivi naira, anasema kuwa anaenda kufungua biashara hii, wewe unamwamini vipi wakati unakumbuka siku zile mimi alitaka kunitapeli? Akasema ah, hamna bwana, lakini ametaka kufanya biashara, hivyo basi subiri tu nimwamini na nimempa hiyo hela, na sijui kama atafanya kweli au hatofanya. Akamwambia basi sawa, kama umeamua kufanya hivyo sawa, mimi sikupingi mwanangu, au sio? Haya bwana. Sasa huku kwa huyu bibi anayejiuza wameenda sehemu, loji zote zimeisha bwana, vyumba vimejaa. Akamwambia basi sikia, hem tuondoke katika nyumba yangu maana haipo mbali na hapa. Basi wakafunga safari bwana, akaenda hadi katika nyumba yake. Sasa kufika ndani bwana, bibi anataka aanze kufanya michezo, wakati mwamba anamlazimisha tu, inabidi hapo utoke hapa ukaoge, mimi siwezi nikafanya mchezo. Sikia bwana, mimi hata sinuki jasho, nataka tu tufanye hivi hivi. Sikia wewe, mimi siwezi nikafanya hivyo bwana. Basi bibi akaenda zake kuoga. Sasa huku bwana kwa msichana Precious amekaa zake usiku hapa anampigia mwamba, sikia, nilikuwa nataka niongee na wewe kwa sababu nilikuwa na jambo la muhimu sana la kuongea na wewe. Basi akamwambia basi sawa, ila inabidi nitumie nauli. Inasikitisha sana. Basi mwamba akasema basi sawa. Sasa huku bwana kwa huyu msichana wakawa wanataka kufanya vitu hilo, lakini mwamba alichokuwa anamwambia kuwa nakuomba upanue miguu hapa afu mimi katikati hapo niingize kitu. Basi huyu msichana akaanza kulalamika kuwa kwa hiyo nataka uingize tu ufike wewe peke yako afu mimi nisifike tu nikae kae hivi.
Au nipati. Akaanza pale kufokeana, akaambia mimi sitaki kwanza, subiri niondoke. Akawa anataka kuondoka na mwanaume pale amezila, anataka kufanya yake, alafu msichana anataka kuondoka. Mwisho wa siku bwana akampiga bwana sehemu ambazo sio nzuri kabisa, na mwamba akadondoka pale pale. Kutazama vizuri hivi amekata moto. Basi bibie pale pressure juu zikampanda, huyo kaondoka zake bwana. Asa baada ya yule msichana bwana kutoka pale, akakimbilia hadi kwa huyu ndugu yake huyu ambaye ni mdogo wake tapeli tapeli. Alikuwa na mashaka sana, akaanza kumuuliza, vipi dada yangu, kimekusibi nini huko ulipotoka? Ndipo akaanza kumhadisia yote iliyotokea, kwa kama kuna mtu ambaye ameenda kulala naye siku ya leo amefariki. Basi dada mtu naye na mdogo mtu wote wakazidi kuchanganyikiwa. Da, kiukweli ni noma hii. Basi makelele kibao mule ndani. Sasa upande wa pili bwana, kwa yule mtu mlango unagongwa, anayekuja ni nani? Ni mchumba wake. Sasa katika ile kumwamsha bwana, kaamka. Kumbe bwana jamaa alikuwa na ugonjwa wa kuzimia, ndio maana yule bibi alivyomfanyia vile basi alizimia. Sasa huku upande wa pili bwana, kwa yule tapeli wetu, siku ya leo amejipamba vizuri kabisa. Dada mtu anamfuata, vipi, una kitu gani siku ya leo? Ah, sitaki kabisa leo kupata pressure yoyote ile. Yaani siku yangu ya leo ni siku yangu nzuri kabisa maishani mwangu, lazima nitaenda kufanikiwa. Sijui kuna kitu gani naenda kufanya huko. Sasa bwana, baada ya kutoka pale pembeni hapa ilikuwa kama kuna kikao, lakini alikuwa anazungumza kwa watu kuwa kuna kampuni ambayo wameanzisha, ambayo kampuni hiyo inashirika mambo ya usafirishaji nje ya nchi na mambo ya uingizaji bidhaa ndani ya nchi. Hivyo basi inahitaji wawekezaji. Sasa kwa sababu wao wameagizwa na hiyo kampuni, wamekuja kuwatafuta wawekezaji ambao wanatokea wadogo wadogo. Basi walivutiwa nayo na yule maneno ya yule msichana, akaambia kwa kama mtavutiwa nayo basi nipo na mwenzangu hapa ambaye yeye ndio msainishaji. Kumbe huyo mwenzake bwana ndio yule, kumbe ni tapeli mwenzie bwana. Du, he, shida hii. Basi akaanza pale kwa nini watu kiukweli walivyokuwa wanaelezea ilikuwa ni vizuri sana, wakakubali, akasema basi kila mtu hapa yupo sawa, kila mtu kasha agree na iko kitu chenu. Basi wakawa wanaingizia pale. Sasa bwana, yule jamaa mmoja ambaye amekaa naye anataka kuwekeza katika ile kampuni akamfuata huyu jamaa. Huyu jamaa bwana, kama unamkumbuka, alitaka kutapeliwa na yule msichana, lakini haikuwezekana kwa sababu Sabalo alizuia. Sasa akaanza kumuelezea kwa da, thamani sana brother, ila kuna kitu nilikuwa nakuhitaji na kwa naomba unisaidie. Ni kitu gani iko? Da, kiukweli kuna kampuni ambayo imeanzishwa katika mji huu. Sasa kampuni hapo nahitaji nikawekeze hela zangu. Nimeshakubali, lakini hela sasa ya kuwekezea sina, nikopo na kuomba unisaidie hela nikawekeze. Sasa yule jamaa akamuuliza kwa kama maslahi yake shingapi hivi? Maslahi yake nikiwekeza kama 150,000 naira napata 900,000 naira. Basi jamaa akasema basi itakuwa ni nzuri, basi subiri nikupeleke nikakushushe, na mimi kama nitavutiwa nayo na mimi nitawekeza, basi sawa. Wakachukuana na gari bwana kwenda hadi kwa yule sehemu. Sasa huko amekaa pale na tapeli mwenzake, anaanza kumwambia da, kiukweli hapa sisi mipango yetu inaenda vizuri kabisa. Sasa sijui itakuwaje hapa, yaani wale tukishapiga tu tunaondoka hapa. Muda bwana si punde ile gari linafika, anashuka mwamba, anamfuata, anaanza kumwambia da, nimekuja hapa na tajiri yangu hapa, naye kidogo kama atakitaka kuvutiwa nayo, kama akivutiwa nayo naye atawekeza. Sasa ile kushuka tu anamuona yule jamaa, jamaa naye macho kwa macho na bibi, bibi akamkumbuka, huyu si ndio yule? Kaanza kukimbia bwana, kaona mpango wao ushashtukiwa. Sasa mwenzake anashangaa anakimbia nini? Vipi tukimbie? Naye akakimbia. Sasa huku yule jamaa na yule mshikaji, vipi kuna kitu gani? Kwani unajua yale? Hamna bwana, hamna chochote. Ni nusura yake bwana. Sasa na hapo bwana ndio kuna kupo mwisho wa chuma chetu hiki. Mwendelezo upo, lakini sasa nakuuliza wewe hapo msikilizaji wangu, nikuletee mwendelezo au nisikuletee? Tuanze na nyingine. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo, ndio nitachokifanya. Ni mimi hapa Seif Mastory. Bye.